Jambo mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, karibu basi hapa tujuzane yale mazuri ya kimichezo ambayo tumeweza kuendelea katika siku hii ya leo. Kumbuka siku ya jana NBC Premier League iliweza kuendelea na michezo ya awali na mapema kabisa ni dhidi ya Coastal Union pamoja na Tanzania Prisons ambao waliweza kutoka suluhu ya bila kufungana, lakini mchezo mwingine ni Biashara United akimkaribisha Mbeya City pale katika dimba lake la nyumbani na mchezo kutamatika kwa timu zote hizo pasipo kufungana. Kwa hiyo kila mmoja ameweza kuondoka na pointi moja moja. Tukiwa tumesalia hapo hapo kwa Biashara, kumbuka siku ya jana shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika liliweza kutoa taarifa ambayo shirikisho pia la mpira wa miguu nchini Tanzania ikaja nayo taarifa hiyo na kusema kwamba Biashara rasmi wametolewa katika mashindano ama michuano ya kombe la shirikisho, na hiyo yote baada ya kushindwa kufika nchini Libya kwa ajili ya mchezo wa marudiano na timu ya Al Ahli Tripoli. Kumbuke kwamba mchezo wa kwanza Biashara waliweza kufanikiwa kushinda magoli 2-0, lakini mchezo wa marudiano ndo hivyo wameshindwa kwenda nchini Libya. Kwa hiyo rasmi Biashara wameweza kutolewa na Al Ahli Tripoli kwenda katika hatua ya makundi katika michuano hiyo ya shirikisho barani Afrika. Lakini siku ya jana mchezo ambao uliteka hisia za watu kwelikweli, majira ya saa 1 kamili za usiku, Simba Sports Club akimkaribisha Namungo na Simba kufanikiwa kuondoka na pointi tatu muhimu dakika za mwishoni kabisa, goli ambalo liliweza kufungwa na Meddie Kagere Terminator ambaye aliweza kuisaidia timu hiyo ya Simba kuweza kuondoka na ushindi wa pointi tatu kwa goli hilo moja ambalo wameweza kulifunga. Mashabiki wa Simba wameweza kufurahia goli ambalo wameweza kulipata, lakini bado kuna wengine wanazidi kuzungumza kwamba performance ya Simba si nzuri, wanacheza lakini wanashindwa kupata magoli. Lakini katika mchezo wa jana, kocha mkuu wa sasa ambaye anashikilia kikosi hicho Hitimana Thierry aliweza kufanya mabadiliko kidogo katika kikosi chake. Utaona siku ya jana aliweza kumwanzisha Yusuf Muhilu, lakini pia akamwanzisha Dennis Kibu pamoja na Bernard Morrison. Lakini katika mabadiliko ambayo alikuja kuyafanya hapo baadaye akaweza kumwingiza Terminator Meddie Kagere ambaye aliweza kucheza dakika 24 tu na kuweza kuifanikisha timu yake kupata ushindi. Vipi kiwango cha Ibrahim Ajibu Migomba ambapo siku ya jana ameweza kuingia kiwango chake, mashabiki wa Simba wameweza kufurahia kwelikweli baada ya Ajibu kuweza kukaa nje kwa muda mrefu sana, lakini siku ya jana mwalimu Hitimana Thierry aliweza kumtanguliza katika kikosi na kuweza kumalizia dakika chache ambazo alitakiwa kucheza. Kiwango chake unakionaje? Mwalimu Hitimana Thierry azidi kumtanguliza katika kikosi ama iweje? Lakini katika siku hiyo hiyo ya jana pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, kulitokea na tukio ambalo kidogo liliweza kuwastaajabisha watu. Kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Nasreddine Nabi siku jana pia aliweza kushuhudia mchezo wa Simba dhidi ya Namungo. Watu wakawa wanazungumza pengine anataka iangalie Simba ili ajue kwamba anaenda kuipiga wapi, lakini wengine wakawa wanazungumza kwamba Yanga mchezo wake ujao ambao tarehe 20 atakwenda kukipiga dhidi ya Namungo katika dimba la Ilulu huko mkoani Lindi. Kwa hiyo mwalimu pengine amefika pale Benjamin William Mkapa ili kwenda kuangalia pengine madhaifu ya Namungo yako wapi na ubora wao uko wapi, ili atakapo kwenda kucheza nao asiweze kupata shida sana. Lakini Nabi ameweza kuelezea kwa undani zaidi kwa sababu gani Heritier Makambo hawezi kupata nafasi katika kikosi cha Young Africans. Napomzungumzia Makambo, namzungumzia moja kati ya wachezaji ambao walikuja kucheza soka la Bongo na akaweza kufanya vizuri kabisa, lakini raundi hii ambapo ameweza kurejea, utaona makali yake si yale ambayo aliweza kuondoka nayo. Kwa hiyo kupitia hivyo mwalimu ameweza kutaja sababu kwamba Fiston Mayele ana ubora zaidi wa kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza zaidi ya Heritier Makambo. Tutoke huko twende tukaangalie vitu vingine, na maanisha twende tukaangalie kimataifa ambayo ameweza kuji kimataifa. Usiku wa mabingwa barani Ulaya, UEFA Champions League siku ya jana waliweza kuendelea, timu nyingi kwelikweli ziliweza kucheza katika viwanja tofauti tofauti, lakini mimi nitakujia tu na zile chache ambazo zimeweza kuteka Hisia za watu. Real Madrid dhidi ya Shakhtar Donetsk. Real Madrid alifanikiwa kuondoka na pointi 3 muhimu baada ya kumfunga magoli 2-1 Shakhtar Donetsk. Lakini Manchester City kama kawaida, Pep Guardiola amezidi kutembeza dozi dhidi ya Club Brugge ambapo aliweza kufanikiwa kumpiga mabao 4-1. Lakini mchezo mwingine ambao ulikuwa ni mkubwa kwelikweli ambao uliweza kuchezwa pia mida ya wakubwa majira ya saa 5 kamili za usiku, Liverpool akimkaribisha Atletico Madrid pale katika dimba la Anfield na kufanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 2-0. Huko ni UEFA Champions League, lakini kumbuke tuzo za mchezaji bora duniani bado zinaendelea, na ukumbuke kwamba Ballon d'Or imekuwa moja kati ya tuzo ambayo inagombaniwa na wachezaji ambao ni manguli kwelikweli. Sasa Ballon d'Or ya 2021 katika kinyang'anyiro yuko Roberto Lewandowski, yuko Lionel Messi, yuko Mohamed Salah, lakini pia yuko na Cristiano Ronaldo. Nani anastahili kuweza kuchukua Ballon d'Or ya mwaka 2021? Tusubiri na tuone kipi ambacho kitaweza kutokea. Tamati ya sekeseke za kimichezo. Mimi ni Chris Milanzi.